Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu tena katika siku njema ya Jumapili tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Wow, neno la leo linasema daima mwenye matunda. Daima mbarikiwa. Haleluya, haleluya. Daima mwenye matunda, daima mbarikiwa. Huo ndo ukiri wangu, hayo ndo maisha yangu, hapo ndio ninapoishi, hapo ndio nilipo. Daima mwenye matunda, daima mbarikiwa. Wow, mchungaji anaanza kusoma kurejea katika mstari wa Luka sura ya 8 mstari wa 14 ambao unasema, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Oh. Hii sehemu ya mwisho huu mstari inahuzunisha kidogo. Kwamba wamesikia neno la Mungu, lakini katika kuenenda kwao wakasongwa na shughuli na mali na anasa za maisha na masumbufu. Wasiivishe lolote. Oh. Mchungaji anasema neno wasiivishe, Katika andiko letu hapo juu ambalo linatokana na neno la Kiyunani linaloitwa telesforio, Ni neno la muunganiko linalotokea tu katika mstari huu wa Biblia. Yaani ukisoma Biblia yako utagundua hilo neno telesforia limesemwa sehemu moja tu katika mstari huu wa Luka sura ya 8 mstari wa 14. Na linamaanisha kuleta jambo katika hatua ya kuzaa matunda, kufikia katika hali ya kuiva, kufikia katika hali ya ukubwa ambapo huleta matokeo. Ina maana kuna mambo wakati mwingine ambayo yanaenda hayafikii kwenye kuzaa matunda, hayafikii kwenye ile hali ya kuiva, hayafikii katika ile hali ya kuzaa matokeo au kuleta matokeo. Kama ambavyo ile neno lilivyosema kwamba wasiivishe lolote, pale ambapo neno litakuwa liivishe, halikuivisha kwa sababu walisongwa na anasa za dunia na mali na masumbufu ya maisha. Oh. Tunasema ni hali ya kuhuzunisha kwamba mstari huu hapo juu unazungumzia mtu ambaye hakuzaa matunda katika ukamilifu, hakuivisha. Lakini unatupa pia mpango wa Mungu, unatupa wazo lake ambalo ni ukweli kwamba anatutaka daima tuwe wenye uzalishaji na wenye matunda, tukiyafikisha matunda yetu katika ukamilifu. Katika ukamilifu. Sio kwamba usio kama ule mti ambao unatoa majani kwa ajili ya matunda. Matunda yakianza yanashambuliwa na wadudu, yote yanakufa. Au unapita ukame ghafla, yote yanakauka. Au inatoa tu maua, lakini yale maua hayachanui tena kusababisha matunda. Hiyo sio story yetu katika jina la Yesu. Sema hiyo sio story yangu, sio habari yangu katika jina la Yesu. Mimi ninazaa matunda, mimi naleta mambo katika uzalishaji. Tunasema kuna watu wengi ambao huanza kitu fulani au jambo fulani au mradi fulani na hawajawahi kukimaliza. Siku zote wanaishi katikati ya kitu fulani, yaani hawajawahi kumaliza jambo. Siku zote wana simulizi za kusimulia kwa nini hawakumalizia lile jambo. Miradi yao inaahirishwa, mchakato wao unakatishwa. Anasema lakini habari yako wewe ni tofauti. Sema amen. Sema habari yangu mimi ni tofauti. Anasema wewe ni mzabibu uzaao matunda. Haleluya. Ukizaa matunda na kuifanya miradi yako mpaka ifikie katika ukamilifu, mpaka iivishwe. Chochote kile ufanyacho, Roho wa Mungu yupo katika utendaji ndani yako ili kukifikisha katika kuzaa matunda. Sema amen. Tunasema jitamkie hili kuhusiana na wewe kila siku. Pale unapotembea na Bwana katika nuru ya neno lake, hakutakuwepo na kukatishwa kwa mawazo yako au hata ujauzito katika mwili. Anasema huu ni urithi wako kama mtoto wa Mungu. Hey! Wow. Umesikia hii? Anasema hili ni jambo lazima usimame wewe mwenyewe katika neno na ukiri kila siku na utamke na useme kwamba miradi yangu inafikia katika uzalishaji wa matunda na inazaa matunda katika ukamilifu wake, katika utimilifu wake. Hakuna kuharibika kwa mimba kwa wapendwa wangu, ndugu, jamaa, rafiki. Hakuna kuharibika kwa mipango na mawazo yangu na miradi yangu ambayo nimeianzisha katika jina la Yesu. Kuna ukamilifu. Kuna ile tunaita telesforia. Utimilifu, uzalishaji wa kile ambacho nimeanza kukifanya.
Oh, tunasema lazima usimame katika nafasi yako useme mpendwa. Usikubali tu kusema mimi sijui mtu mpendwa. Yaani kila nikigusa kitu kinaharibika, kila nikifanya hichi hakiendi. Hapana, sema katika jina la Yesu, shetani toa mkono wako katika biashara yangu, toa katika familia yangu, toa katika mambo yangu. Kuanzia leo hii kuna uzalishaji katika jina la Yesu. Kuna matunda kwenye kila kazi yangu katika jina la Yesu. Mtumishi, lazima usimame katika nafasi yako, umkimbize yule adui naye atakimbia. Umwambie hapa sio kwako katika jina la Yesu, na ataondoka. Ni rahisi tu hivyo mpendwa, ni wewe kusimama katika maarifa. Pia anasema wanangu wanaangamia kukosa maarifa. Haya ndio maarifa umeyasikia leo mpendwa. Neno linasema daima mwenye matunda, daima mbarikiwa. Haitokei tu mpendwa, lazima uamue itokee. Mchungaji anasema kitu kingine kizuri kuhusiana na hili ni kwamba unazaa matunda ndani na nje ya wakati. Hey, ina maana wakati wote. Ndani ya msimu na nje ya msimu. Anasema daima wewe ni mwenye uzalishaji na uliye na matunda. Soma hiyo katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inasema ukisimama imara katika mti wenye kustawi, ukisimama imara kama mti wenye kustawi uliopandwa kwa ufundi wa Mungu, ukiwa na kina na mizizi katika vijito vya mng'ao. Nikizaa matunda katika kila kipindi, kamwe sikauki, kamwe sizimii, daima nimebarikiwa, daima nimestawi. Hey, hii tafsiri ya TPT. Ya tafsiri mojawapo ya kwenye ya Kiingereza ya huu mstari wa Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Unaweza kwenda kusoma katika tafsiri yako ya Kiswahili ambayo unayo pale. Lakini katika tafsiri ambayo imetumia katika Rhapsody ya leo ni ya kipekee sana. Anasema ukisimama imara kama mti wenye kustawi uliopandwa kwa ufundi au kwa ustadi wa Mungu. Oh, haleluya. Hayo ndio maneno unasema kuhusiana na wewe. Unasema mimi nimepandwa kwa ufundi na ustadi wa Mungu kama mti. Nikiwa na kina changu na mizizi katika vijito vya vijito vya maji vyenye mng'ao, nikizaa matunda katika kila kipindi, kamwe sikauki. Unasema hivyo, biashara yangu haikauki, sipunguki na wateja. Kamwe sizimii, sikati tamaa, haijalishi kuna mawimbi kiasi gani katika hii safari, sikati tamaa, sirudi nyuma. Daima nimebarikiwa, daima nimestawi. Hey, mchungaji anasema ni maisha ya kustaajabisha sana. Ahimidiwe Mungu. Ni maisha ya kustaajabisha sana. Oh, haleluya. Ni uamuzi mpendwa. Ukitaka kuishi kwenye ile injili ya oh, Bwana atanionekania, oh, Bwana atanikumbuka, oh, Bwana atafanya njia. Mtumishi, Bwana ameshafanya njia. Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Njia unayo tayari mtumishi. Simama katika nafasi yako, tumia kinywa chako. Simama katika neno la Mungu, tembea katika nuru ya neno lake. Ndio kama hii tuliojifunza hapa. Huu mstari sio wa kukariri mpendwa. Ni zaidi ya kukariri. Zungumza, iwe fikra yako na mtazamo wako, iwe namna yako ya kuona mambo, iwe namna yako ya kuishi. Wow. Tufanye hii sala kwa pamoja. Sema, mpendwa Baba, ninakushukuru kwa kunipatia maisha ya utukufu, ongezeko daima, maisha ya baraka milele yote na uzalishaji endelevu. Oh, haleluya! Hakuna kukatishwa kwa mipango yangu au miradi yangu au ndoto zangu katika jina la Yesu. Ninazifanya hata kufikia kuzaa matunda. Ninafanya miradi, ninafanya mikakati na kusababisha uzalishaji hata kufikia kuivishwa kwa ukamilifu kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amina. Hey. Wow. Kuna badiliko katika maisha yako katika jina la Yesu. Sawa sana kile ambacho umesikia leo na kwa sala hii ulioifanya. Kwamba kama wewe ulikuwa ni mmoja wa wale ambao kila siku biashara yako imeangamia, kila siku biashara yako imepata shida, kila ukifanya chochote hakiendi, katika jina la Yesu kuanzia leo hii kuna badiliko la kipekee, badiliko la kipekee, badiliko la kipekee katika jina la Yesu. Kama matokeo ya maarifa haya, huyu ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, umepandwa kwa ufundi na ustadi wa Mungu katika jina la Yesu. Oh, kuna uzalishaji ndani yako, kuna utukufu ndani yako. Biashara zako zinakuja katika kuivishwa, katika kuzaa matunda, katika kuleta matokeo uliyotarajia, ile hamasa uliokuwa nayo ndani ya moyo wakati unaanzisha ile biashara katika jina la Yesu.
Wow. Fanya mafunzo ya ziada katika mistari ifuatayo: Wafilipi sura ya 1 mstari wa 6, Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 na kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Wasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736000999. Tuambie lile badiliko ambalo umeanza kulipokea kuanzia leo hii kama matokeo ya kusikia neno hili kwamba daima wewe ni mwenye matunda, daima wewe umebarikiwa. Tupe shuhuda za yale ambayo unatarajia sana katika biashara yako kama matokeo ya kujua kwamba wewe ndio unahusika kwenye kusababisha telesforio, kusababisha uivishaji na matunda katika kile ambacho kinakuhusu. Katika jina la Yesu, uwe na siku njema, uwe na ushindi, uwe na baraka, uwe na utukufu. Matunda yajae kwa wingi kwenye kile ambacho unakifanya katika jina la Yesu Kristo. Uivishe mipango yako itimie katika jina la Yesu. Usipungukiwe asubuhi, mchana, jioni, mjini, kijijini, popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ndio ambavyo habari ya maisha yako. Una kijani kibichi kwenye kila kitu kinachohusiana na wewe katika jina la Yesu. Oh, kuna matunda wakati wote katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Uwe na Jumapili njema. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya Rhapsody ya Uhakika. Amen.